E bwana, big story mpaka sasa hivi ni kutokana na vile ambavyo Kajala tunajua kabisa birthday yake imeweza kuhappen, ambapo aliweza kuzaliwa tarehe ya jana, ambapo ni tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huo hapo ambao unaojua yeye hapo. So bwana Kajala ameweza kufanya kitu kimoja ambacho cha kuweza kuwafanya baba na mtoto kuweza kukutana, kwa sababu tunajua kabisa Kajala ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kudate na Harmonize, ambapo Harmonize mwenyewe huwezaga kumuitaga K, yani akimaanisha Kajala. So kitu hicho hapo kimeweza kuhappen na watu wengi wakategemea kumuona Rayvanny lakini pia na Harmonize kuweza kukutana pamoja kutokana na birthday hiyo hapo ambayo iliweza kufanyika kipande kile pale cha Kajala. Yes. E bwana, Harmonize akaona asikae kimya, aliweza kuposti picha ya Kajala, lakini pia na kuweza kusema caption ambayo ilikuwa inasema hivi: Happy birthday K, na kutakia maisha marefu na yenye mafanikio na furaha tele, Kajala Frida. Lakini akaendelea kusema kwamba naheshimu sana watu niliowahi kuwapa moyo wangu, ishi miaka mingi binti Masanja si Ndwele. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Harmonize aliweza kuandika kutokana na Kajala Masanja. Lakini hivyo hivyo Rayvanny Boy hajaweza kuishia pale ambapo aliweza kuishia Harmonize, lakini tujue tu kwamba Rayvanny ndo mtu wa kwanza kabisa kuweza kuposti picha ya Kajala, lakini pia na kuweza kusema more years more success, happy birthday mama Kajala Frida. Lakini Kajala Frida aliweza kuja na kusema thank you son. Hivyo ndivyo ambavyo Kajala aliweza kucomment katika posti ya Rayvanny Boy, lakini pia Kajala hajaweza kurudisha comments kutoka katika page ya Harmonize, na hapa ndipo ambapo watu wengi wakaona kabisa kuna problem kati ya Paula lakini pia pamoja na nani, pamoja na Harmonize, kwa sababu watu wengi waliweza kufikiria na waliweza kuthink kabisa kwamba watu hawa hapa wangeweza kukubaliana ama kuishiana vitu vingi, lakini at the end of the day tumeona kabisa everybody never mind about each other, na ndio maana tunaona kabisa kwa upande wa Kajala, kwa upande wa Rayvanny ameweza kujibu, lakini pia kwa upande wa Harmonize hajaweza kujibu. So unaweza kuona ni kama vile wameweza kukutana uso kwa uso huko mjini Instagram, lakini kwa watu wengi waliamini kabisa kwamba maybe Harmonize angeweza kwenda mpaka kwenye birthday party ya Kajala, lakini haijaweza kutokea kama vile ambavyo watu waliweza kuthink. Lakini pia watu lazima tu waelewe kwamba kama Harmonize mwenyewe alivyoweza kusema kwamba mahusiano ni ngumu sana kwa mtu yote kuweza kuiingilia sana wala kuweza kuyaterminate, ama mtu yote ambaye angeweza kuwa katika mahusiano basi angeweza kuwa tu naye moja kwa moja. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wa mahusiano. Mahusiano yanakuwa na vitu vingi sana, mngeweza kupatana leo lakini pia mngeweza kukosana kesho, na hiyo ndio love ambavyo ipo. Na watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na vile ambavyo lifestyle imekuwa ikionekana ya Rayvanny lakini pia na Kajala. Watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Kajala kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimuhusisha mwanawe Paula kwa Rayvanny, lakini ni kama vile Kajala amekuwa akijua kitu gani ambacho amekuwa akifanya na kitu gani ambacho kimekuwa kikienda ku happen. So una maoni gani? Unaweza ku drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, big story mpaka sasa hivi ni kutokana na vile ambavyo Kajala tunajua kabisa birthday yake imeweza kuhappen, ambapo aliweza kuzaliwa tarehe ya jana, ambapo ni tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huo hapo ambao unaojua yeye hapo. So bwana Kajala ameweza kufanya kitu kimoja ambacho cha kuweza kuwafanya baba na mtoto kuweza kukutana, kwa sababu tunajua kabisa Kajala ni mmoja kati ya watu ambao Wameweza kudate na Harmonize, ambapo Harmonize mwenyewe huwezaga kumuitaga K, yani akimaanisha Kajala. So kitu hicho hapo kimeweza kuhappen na watu wengi wakategemea kumuona Rayvanny lakini pia na Harmonize kuweza kukutana pamoja kutokana na birthday hiyo hapo ambayo iliweza kufanyika kipande kile pale cha Kajala. Yes, e bwana Harmonize akaona asikae kimya, aliweza kuposti picha ya Kajala, lakini pia na kuweza kusema caption ambayo ilikuwa inasema hivi: "Happy birthday K, na kutakia maisha marefu na yenye mafanikio na furaha tele, Kajala Frida." Lakini akaendelea kusema kwamba naheshimu sana watu niliowahi kuwapa moyo wangu, ishi miaka mingi binti Masanja si Ndwele. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Harmonize aliweza kuandika kutoka na Kajala Masanja. Lakini hivyo hivyo Vanny Boy hajaweza kuishia pale ambapo aliweza kuishia Harmonize, lakini tujue tu kwamba Rayvanny ndo mtu wa kwanza kabisa kuweza kuposti picha ya Kajala, lakini pia kuweza kusema more years more success, happy birthday mama Kajala Frida. Lakini Kajala Frida aliweza kuja na kusema thank you son. Hivyo ndivyo ambavyo Kajala aliweza kucomment katika posti ya Vanny Boy, lakini pia Kajala hajaweza kurudisha comments kutoka katika page ya Harmonize, na hapa ndipo ambapo watu wengi wakaona kabisa kuna problem kati ya Paula lakini pia pamoja na nani, pamoja na Harmonize, kwa sababu watu wengi waliweza kufikiria na waliweza kuthink kabisa kwamba watu hawa hapa wangeweza kukubaliana ama kuishiana vitu vingi, lakini at the end of the day tumeona kabisa everybody never mind about each other, na ndio maana tunaona kabisa kwa upande wa Kajala, kwa upande wa Rayvanny ameweza kujibu, lakini pia kwa upande wa Harmonize hajaweza kujibu. So unaweza kuona ni kama vile wameweza kukutana uso kwa uso huko mjini Instagram, lakini watu wengi waliamini kabisa kwamba maybe Harmonize angeweza kwenda mpaka kwenye birthday party ya Kajala, lakini haijaweza kutokea kama vile ambavyo watu waliweza kuthink. Lakini pia watu lazima tu waelewe kwamba kama Harmonize mwenyewe alivyoweza kusema kwamba mahusiano ni ngumu sana kwa mtu yote kuweza kuiingilia sana wala kuweza kuyaterminate, ama mtu yote ambaye angeweza kuwa katika mahusiano basi angeweza kuwa tu naye moja kwa moja. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wa mahusiano. Mahusiano yanakuwa na vitu vingi sana, mngeweza kupatana leo, lakini pia mngeweza kukosana kesho, na hiyo ndio love ambavyo ipo, na watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na vile ambavyo lifestyle imekuwa ikionekana ya Rayvanny, lakini pia na Kajala. Watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Kajala kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimuhusisha mwanawe Paula kwa Rayvanny, lakini ni kama vile Kajala amekuwa akijua kitu gani ambacho amekuwa akifanya na kitu gani ambacho kimekuwa kikienda ku happen. So una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.